Serikali ya Kenya hii leo imepiga marufuku kuchezwa hadharani kwa wimbo wa msanii Diamond unaojulikana kama Tetema ambao amemshirikisha Rayvanny na wimbo maarufu nchini Kenya wa Mlambezi kwa madai ya kukiuka maadili ya kijamii. Mkuu wa bodi ya udhibiti wa filamu nchini Kenya Dr. Ezekiel Mutua anasema nyimbo hizo mbili zitaruhusiwa tu kuchezwa kwenye baa na vilabu. Dr. Mutua yuko katika laini zetu za simu kutoka Nairobi. Mutua, wengi wanataka kujua Dr. ni nini hasa kimekukera mpaka ukapiga marufuku nyimbo hizi wa Mlambezi na Tetema?
Tumechunguza zile lyrics ama maneno yake na tukathibitisha kabisa kabisa kwamba ijapokuwa yamebanwa ni coded, yani maana yake ni fiche, lakini yanazungumzia mambo ya ngono, ni pornografia ile, ni mambo ya ngono. Nyimbo zile hazifai kwa watoto, na tukapata kwamba zinachezwa hata shuleni. Utapata watoto wanaimba zile nyimbo Tetema, wanaimbia mama zao, hawajui maana yake. Tulipochunguza tukaona hali hii inakiuka maadili, tunapoteza ustaarabu wetu kama binadamu.
Naam.
Tukasema kwamba watu wazima sawa, lakini watoto wasicheze nyimbo zile, zisiruhusiwe shuleni, na mahali tunapata zinachezwa shuleni ama tamasha ambazo zinahusisha watoto, wale wanaohusika watakamatwa na watatiwa mbaroni. Lakini kwenye vilabu, watu wazima katika privacy yao ni sawa.
Naam. Dr. Mutua, wimbo Tetema umepita miezi 6 sasa tangu uweze kuzinduliwa. Wimbo wa Mlambezi nao vile vile ni zaidi ya miezi 4 tangu uzinduliwe. Kwa nini imechukua muda mrefu sana mpaka muje kutoa uamuzi huu?
Ni kwa maana baadhi ya zile nyimbo zilitokea tu kwenye ile audio, hatukuwa na video zake. Ikawa baadhi yake zinachezwa mchana wakati ule unaitwa watershed, na baadhi ya sheria ambazo zinahusiana na udhibiti wa watershed ziko katika idara zingine za serikali. Itabidi tuwasiliane back and forth, kuandikiana, kuzungumza mpaka tukafikia uamuzi kwamba jambo ambalo tunafanya ama hatua tunazochukua ndizo zinazofaa, na it's never late to do the right thing. Tukaona kwamba lazima tuwaelezee, wale wasikilizaji, watazamaji, watu wajue, wazazi wajue kwamba Tetema ina maana gani, ule wimbo una maana fiche, maana ile ni gani.
Naam.
Na tukasema kwamba hatutawapeleka kotini wale wasanii, hatutawashika, lakini wale producers wakiendelea kusukuma zile nyimbo kwenye wakati wa watershed ama program managers kwenye media ama shuleni ama tamasha, wale watu wazima ambao wanahusika na zile tamasha ama mikutano, tutawachukulia hatua.
Naam. Naam, Dr. Mutua, katiba ya Kenya inasema kwamba maamuzi mengi kama haya yanapochukuliwa yahusishe Wakenya wenyewe, na tumeongea na baadhi ya Wakenya. Hebu tusikilize maoni yao kisha uniambie unafikiria nini kuhusu maoni ya baadhi ya Wakenya.
Mimi naunga mkono 100% zipigwe marufuku.
Niambie jina lako kwanza.
Mimi naitwa Chitema John, mimi ni mkazi wa Mwiki, fanya biashara ndogo ndogo Nairobi. Lakini kulingana na maoni yangu, kama vile Bwana Ezekiel amesema, mimi namuunga mkono. Maneno yaliyotumika pale ni machafu. Kwa mfano hiyo ngoma ya Tetema, unatetema unatetema nini, ni maneno machafu yenye maana fiche. Na hii ni generation tunakuza. Zamani tulikuwa tuna nyimbo mzuri tu na watu walikuwa wanasikiza na watu zinachezwa sehemu mbalimbali na watu wanafurahi, lakini sasa hii tunajenga generation ambayo leo hata mtu mzima hawezi imba zile nyimbo. Mtu mzima aliyekuwa kwenye ile wakati wa kitambo saizi hawezi sikiza zile nyimbo, maana yale maneno yaliyotumika pale ndio wanasema ni sheng, lakini kwa ukiangalia kiundani zaidi yana matusi ndani yake. Unapata hata mtoto mdogo anaimba yale maneno na hajui maana yake, lakini wale waliotunga wenyewe wanajua maana yake. Na ukiangalia pia zile video za zile nyimbo pia zinachangia, inaonyesha kwamba yaliyoongelea mule ndani ni matusi, ni pornography na kila aina ya uchafu inaumbwa pale ndani. Yeah, so tunaweza rudi katika ile wakati ya zamani, nyimbo ziimbwe kwa njia inayofaa, message ifike. Lakini nyimbo za sasa hivi vijana wanaimba tu kwa sababu ya maybe mdundo ama wanaenda na wakati, lakini sivyo kabisa.
Kwa majina naitwa Peter Wachira. Ningesema waache tu vijana waimbe, kama hiyo ndio wameona source of income wanaweza jijenga nayo, mi naona ni sawa. Naona hiyo maneno si sawa kwa watoto. Nakubaliana na hivyo wanasema zichezwe kwa club, lakini zisibaniwe.
Kwa majina naitwa George Gatomo.
Okay, mi ningesema mi naona zichezwe kwa club juu aziportray kitu mzuri kwa watoto wadogo, unaona, lakini huku ingine zibaniwe, ndio at least generation yenye tuna nini isi nini hizo vitu mbaya mbaya, unaona. Juu unapata mtoto ni mdogo na ni under 18, unapata hizo vitu zenye wanaongea kwa mtoto under 18 si vizuri. So mimi naweza sema zichezwe kwa club.
Naam, Dr. Mutua, ni maoni ya baadhi ya Wakenya, wengi wakikuunga mkono, lakini wengine nao wakiwa wanapinga. Na wacha ni nukuu tafadhali. Aliyekuwa jaji mkuu nchini Kenya Willy Mutunga katika ukurasa wake wa Twitter amesema wacha vijana wacheze bwana, wewe endelea kucheza twist na kung fu. Unachukuliaje wale ambao wanaona kwamba uamuzi wako huu si wa busara?
Willy Mutunga alikuwa jaji mkuu, kiongozi ambaye anaheshimika. Matamshi yake yanaleta utata sana. Nadhani anazungumza kwa utani, lakini sidhani kama ako na watoto, sidhani kama yeye anazingatia maadili, ama nadhania maisha ni pesa tu ama kujiburudisha tu. Tweet kama hiyo ni tweet ambayo very unfortunate coming from a former chief justice.
Naam.
Sio mambo ya waki na hatunja bana ubunifu. Tunasema kwamba lazima tuzingatie maadili, na Dr. Willy Mutunga alikuwa jaji mkuu, ni mtu anaheshimika huyu bwana.
Na wajua, Dr.
Sasa
Mutua, wengi kama yeye wanahisi kwamba hawa ni vijana ambao wanafanya kazi na ni kizazi kama ulivyosema we mwenyewe kwa kuanza, ni kwamba wameimba kwa kutumia lugha ambayo ni coded ama lugha ambayo ni fiche. Sasa wengi wanahisi kwamba kazi zao ni kana kwamba una wanyima wao kupata mkate wao kila siku.
kama ilikuwa tu kubani bila kufikiria, ningekuwa nimebani nyimbo zile kitambo sana. Nimechukua muda, tumewasiliana, tumezungumziana, tumefikia uamuzi huu kuambatana na uchunguzi maalum kuhakikisha kwamba hatua ambayo tunachukua haitawaadhiri wale wanamuziki, kwa maana tumesema kwa club zichezwe, watu wazima wasikize. Mtu akiwa katika privacy yake, mradi asipeleke kwenye mashule ama tamasha ambazo zinahusisha watoto wachanga ambao wanacheza zile nyimbo ziko na maana fiche, lakini ya ngono. Sidhani kuna mtu aliye na akili timamu ambaye anaweza ruhusu watoto wake waseme tetema kama umepigwa shoti hadharani na wakielewa maana yake, ama wamlambe, kwa maana maneno yale wamlambe, wamnyonye ni maneno ya ngono, ya pornografia, na tukiruhusu ile culture ya anything goes, tutawaachia wale watoto waone zile, wataona mambo ya violence, wataona mambo ya tabia ambazo hazifai, na tutakuwa tunakuza kizazi ambacho hakitachangia maendeleo. Kitadhania kwamba hakuna mila, hakuna heshima, mtu anaweza fanya atakacho, na tutachangia kuunda jamii ama kukuza jamii ambayo itakiuka sheria, mila na utamaduni wetu kama Waafrika.
Naam. Asante sana Dr. Mutua. Dr. Ezekiel Mutua ni mkuu wa bodi ya udhibiti wa filamu nchini Kenya, akizungumzia uamuzi wa serikali ya Kenya kupiga marufuku kuchezwa hadharani kwa wimbo wa msanii Diamond Tetema na vile vile wimbo wa Mlambezi ambao ni maarufu sana nchini Kenya. Bumbu Nzoa anasema ni vizuri wameliona hilo, maana maadili yameporomoka. Anaitwa Bumbu Nzoa Sailon katika ukurasa wetu wa Facebook. Ushasikia Skola, harusini hakuna tena tetema Kenya.
Napata kigugumizi. Harusini sawa. Si wamesema harusini makumbi ya starehe pia zipigwe tu. Sasa na watoto wakiwa
Harusini kuna watoto hazipigwi, zinapigwa kwenye baa na vilabu tu.
harusini. Siku hizi kuna watu na watoto wa migongoni na wenyewe wako baa. Tunafanya nini tena hapo? Sasa hapo sijui tunawanusuru vipi. Mimi sijui, lakini kwa Tetema mimi sijui, lakini kwangu mimi labda niendelee kutafakari tena, lakini sioni kama kuna tatizo kwa sababu nimemsikia mtu akisema waliangalia pia mkanda wa video ndio ulikuwa ukibeba maudhui mengine ya tofauti. Naona kuna tipwa tipwa pale linatetema, yani kutetema ni kama kutetemeka fulani, umepigwa shoti ya umeme, shoti
Sasa hayo ni kwa maoni yako, lakini serikali ya Kenya inasema tetema na Wamlambezi marufuku.
Kwa Mlambezi pia nina shaka napo, lakini kwenye kutetema sisi tutaendelea kutetema huku, tuko sawa. Labda
Twende mbele wewe. Yaishi hayo.
Ulitaki hilo.
Kiongozi, wacha nisome taarifa inayofuata. Kiongozi wa jamii ya Wanyarwanda nchini Msumbiji amepigwa risasi na kuuawa katika mji mkuu Maputo. Maafisa wanasema Luis Baziga alikuwa ndani ya gari lake Jumatatu mchana baada ya kuondoka nyumbani kwake Matola wakati alipozuiliwa na kulengwa na risasi na jamaa waliokuwa wamejihami kwa bunduki. Leonard Mubali na taarifa hiyo.
Polisi nchini Msumbiji imearifu kuwa watu watatu waliojihami kwa silaha walimvamia na kumpiga risasi Luis Baziga mwenye umri wa miaka 47 wakati akiendesha gari lake kutoka katika duka moja wilayani Boane nchini humo. Louis